Bosi wangu aliniagiza eka 12. Na hizo eka 12 ndio hizi hapa. Na hapa ndo mahali ambapo panafaa kabisa yani kufanyia biashara. Sina mambo mengi. Hapa natakiwa tufanye kazi sasa. Kwa hali na mali. Mwenye eneo akubali, asikubali, hiyo lazima ipingwe. Kamanda Tilioni.
Samahani bosi.
Bila samahani.
Kuna taarifa naweza nikakwambia kama hutojali lakini.
Taarifa ya namna gani?
Safi. Taarifa katika kupita pita kwangu jana. Binivutu nikakutana na Lina. Hivi huu mzigo hamkukamilisha?
Chuga. Inaonekana jela pamekubadilisha sana. Jela imekufanya akili zimepiteka. Yaani tawali akili yako ni fyatu. Pwi, pwi.
Hamna, sio hivyo bosi. Najua katika kazi zangu ninazozifanya sijawahi kupitiwa kiasi hicho. Japo natumia lakini sijawahi kupitiwa kiasi hicho.
Chuga. Umesahau kama mimi nina uwezo wa kubadilisha kuku kuwa mbuzi au mbuzi akawa ng'ombe.
Samahani bosi, Lina nimemwona kwa macho yangu mawili na siwezi kumsahau hata kama kapotea muda gani.
Macho mawili au matano? Kama ungezungumza macho matano ningekuelewa, kwa sababu najua umetoka jela, alafu akili bado haijatulia. Hebu tuliza mkali sana.
So hivyo katika kazi yangu niko makini sana.
Chuga.
Ila
Chuga. Au wewe nikufanyie jambo la ajabu alafu kamuone Lina uliyomuona jana. Wewe na maana unasahau kuwa mimi ni nani. Unasahau kama mimi nina uwezo wa kufanya kila kitu ninachokisikia mimi. Hapo ulipo naweza nikakubadilisha. Huyo Lina ambaye ulimuona jana ukamuona kwa macho yako tena mawili. Wewe umesema umemuona kwa macho mawili?
Nimemuona kwa macho yangu mawili kabisa.
Sasa kwa sasa nataka kumuona kwa macho mawili.
Bosi, hii inawezekanaje? Bosi, inawezekanaje mimi kuwa Lina hivi?
Nini? He, nini?
Bosi,
Wewe umeniambia kwamba ulikutana na Lina jana. Nikakwambia kuwa michezo yangu umeisahau. Umesahau kama mimi nina uwezo wa kubadilisha umbwa akawa ng'ombe au umbwa akawa mbuzi. Kuku naweza nikamfanya akawa bata. Sasa hebu jiangalie, umekuwa Lina sasa. Nikuache utembee hivyo hivyo?
Hapana.
Vipi? Yaliyomo yamo?
Bosi, yaliyomo yamo, lakini siwezi kutembea hivi barabarani. Bosi, yani naomba samahani. Bosi, mimi siwezi.
Utaweza tu.
Hivi inawezekana vipi hivi? Bosi, nakuomba nirudishe katika hali yangu ya kawaida.
Wewe umeniambia kwamba umemwona Lina. Nikakwambia kuwa Lina Sio uliomuona. Lina uliomuona ndo huyo. Sasa nataka nikurudishe kwenye umbile lako, ila kuwa makini kwenye kazi yangu.
Nashukuru sana bosi.
Mbona siamini, mbona kama ni kweli? Mazoea yameisha. Ishakuwa matata. Naomba unisamehe bosi.
Chuga, inuka. Chuga, unatakiwa kunijua kwa mimi ni nani. Upande wa pili niko hivyo. Sawa?
Samahani kwa hilo bosi.
Kuwa makini na kazi yako.
Nitakuwa makini sana.
Hey, wow. Nyumba nzuri. Yaani duniani kuna mambo mazuri kweli. Yaani kuna vingine sijawahi kuona. Alafu wewe unaniangalia. Jamani kuzuri. Yaani ni kuzuri. Wewe.
Oh, Mungu wangu, sijui hata nifanye nini. Lina kapotea. Da, haya mambo mpaka lini? Hivi inakuwaje? Da, ila huyu Chuga naye amejiingiza kwenye mambo magumu yani. Da, sielewi nifanye nini. Da, shida kabisa hii. Da. Umefanya nini Chuga sasa? Da, umefanya nini ndugu yangu? Da, sasa hapa kati ya Chuga na Lina yupi nianze? Da.
Wakuu, tayari nishatimiza agizo lenu. Tayari kila kitu tayari nishakifanya. Sasa ni wakati wa mimi na mimi, ni wakati wa nyinyi na mimi kunipa kile ninachokitaka. Sasa ni wakati wenu kunipa na mimi kama ni kupambana. Tayari nishapambana vya kutosha. Sasa nahitaji kuitawala dunia. Lina! Lina! Lina njoo! Lina! Lina njoo!
Lina! Safi Lina, safi. Safi, safi, safi. Safi. Nisikilize kwa makini. Wewe sipaswi kukuweka sehemu yoyote ile, bali inabidi nikubadilishe na nikutoe akili nimpe kiumbe wangu. Safi sana. Safi sana. Wewe unatakiwa kunitumikia. Kwa sasa wewe unatakiwa kukaa hapa masaa yote. Unatakiwa kutoenda sehemu yoyote. Nisije nikaona umetoka. Hapa ndio nyumbani kwako. Hapa ndio mahala pa kukaa. Hivyo nikimaliza mchakato wangu ndio utaanza kutembea duniani. Ila kumbuka, akili yako atatumia mtu mwingine ambao ndio kiumbe nimemtengeneza kwa mikono yangu. Yaani wewe hapo ulipo, lazima mimi mambo yangu yaende sawa. Lazima niboreshe mambo yangu. Unaweza ukaenda.
Bosi, kule kituoni kuna kitu kama vile sikielewi.
Kitu gani hicho?
Kwa maana nikiangalia askari wenzangu huwa nikienda kuwasalimia huwa wanatoka. Sijui inamaanisha nini au ndo washanishtukia nini?
Safi sana. Hayo ndio maneno nataka kuwasikia, kwa sababu siku zote palipo na mafanikio lazima kutokee vitu vya namna hiyo. Wale wanaona wivu kwa sababu napandishwa nyota kila kukicha, lazima wakuonee wivu, kwa sababu palipo na mafanikio siku zote lazima kutokee visavisa visivyokuwa na maana hiyo.
Kweli?
Kila siku napandishwa nyota wewe, wao hawapandishwi nyota. Unadhani ni nini kitatokea? Relax, kula maisha, fanya kazi zangu ipaswavyo. Hiyo ndio njia sahihi.
Wewe usijali, kazi nitafanya kwa ufasaha.
Enjoy maisha sasa. Kilio ni kazi unayo bado.
Sasa nimekuja duniani, nimekuja kufanya kazi. Dunia ilivyokuwa tamu hivi, yaani mwanga mzuri, mazingira mazuri, siwezi kukubali kurudi kule nilikotoka. Lazima nifanye kazi atakayoniagiza bosi wangu. Kiukweli mazingira ni mazuri sana. Nimetoka kwenye takataka, siwezi kurudi kwenye takataka. Siwezi kurudi kwenye takataka.